Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe hata
Shida Musa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida kaumbiwa binadamu, na katika maisha ni lazima ukutane na changamoto ili kuhakikisha kila kitu kinaenda au unapitia.
Ni kweli.
We ni binadamu, unajua hata wanyama wana misukosuko yao.
Ndio.
Sema namna ya kuzungumza nao tufanyaje, hatujui. We nani usikutane na changamoto? Mitume imekutana na changamoto, we nani? Na shida je kumpendeza mtu?
Kabisa.
Ukiwa unapitia magumu, unatafuta ndugu zako, watu wako wa karibu, unazungumza nao. Na mimi nikwambie kitu kimoja, shida yoyote, maamuzi yoyote ambayo unaona mimi naweza kukusaidia, fanya, amua kwa kitu chochote. Na mimi ni sina changamoto na wewe kwa kitu chochote kile utakachokifanya. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha ndugu yangu na kusapoti na kusaidia.
Na mimi kiukweli kabisa changamoto yangu ni mtaji. Na ndio maana nikaona hapa sehemu ya kwenda kuongea hili swala ni kwako.
Unajua wewe ulinibeba kipindi sielewi. Kwa nini mimi nisikushike mkono kipindi unapitia magumu? Ndio maana nakwambiaje, kwa changamoto yoyote, kwa shida yoyote, maamuzi yoyote, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa, lakini hapa unajua niko kwenye process za mwisho, naamini kuna kama mambo fulani hivi nikiweke sawa tu basi nitapata mtaji.
Sawa, mimi nipo. Utakapokwama lazima uniambie, mimi nipo.
Kwa hiyo
Yaani wewe sehemu ambayo unatakiwa kusema bwana, hapa kuna 1 2 3 4 5, yep, yep. Basi.
sawa. Hii na hizo zote zako? Basi.
Huku kuna wapangaji, huku nakaa mimi na wale vijana.
Basi sawa jamani.
Haina shida, we muda wowote, usiogope chochote.
Sawa. Haina shida ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, sawa.
Sawa.
Aki unakaa unaanza hivi, mtu unakuwa hivi, unaogopa vitu vingine vinazungumzika.
Sawa, hiyo pesa unaweza ukapata, ila cha muhimu sasa inabidi tukaangalie dhamana ya hiyo pesa. Je, inaendana na kiasi chenyewe ambacho unachokitaka? Kama hiyo nyumba, je, ina thamani ya hiyo milioni 200 ambayo unaitaka Musa? Umeona? Kwa hiyo nadhani utaenda na watu wa kuangalia dhamana ili wakaitazame.
Mimi naona mkubwa usiwasumbue watu. Mimi hapa nina baadhi ya picha pale ambazo zinaonyesha lile jengo mwanzo mwisho. Inaonyesha kile kioo, japo upande mwingine hauwezi kuona, lakini at least unaweza ukaona chochote. Kwa mfano kama hapa upande wa huku ndo tumepakana na watu, lakini upande wa kule nyuma mwisho ni barabara. Tena eneo liko sehemu nzuri.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa utaratibu wa ofisi inabidi waende maafisa husika.
Umeona?
Kwa nini? Ikitokea changamoto yoyote ya swala kuhusiana na dhamana, wao ndo watahusika, sio mimi tena. Wao ndo watahusika kwamba dhamana walithibitisha ina vigezo kupata hiyo kiasi cha pesa.
Sawa, lakini mimi hapa sio msumbufu. Mimi hata pale mtaani majirani wananijua, mimi nakopa sana dukani, sukari, mikate, muda mwingine nimeishiwa unga nakopa. Mimi ni mtu ambaye sio kwamba naweza nikachukua cha mtu nikakimbia, haiwezekani. Mimi ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo ila sema nyinyi wenyewe kama mtaamua hivyo basi sawa.
Sawa bwana Musa, lakini hizi hela sio za kwetu, inabidi jiridhishe bwana.
Sawa. Ndio maana nasema kama kuna vijana sasa hivi wapo hapa, twendeni pale.
Ah, sawa.
Umu kuna picha tu za ile nyumba na zile eneo kidogo, lakini kwa nyuma kule ndo sijapiga picha. Ila ni eneo ambalo hata milioni 300 mngenipa. Ni zuri kwanza. Alafu nyumba pia ni nzuri. Yaani eneo kubwa kwa sababu na miguu kwenda kule kwa urefu ni karibia hata kama sio miguu 150 hata 120. Yaani ni eneo kubwa alafu liko mjini barabarani kabisa hivyo unafanya biashara yoyote.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo Nanga, haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Nanga huyo.
Sasa ndo Nanga, anaitwa Nanga huyo.
Yeah. Na kwa kule mpaka kule chini kabisa kule, ehe, jiwe lake hili hapa. Kuangalia hata hivi lilivyo ni safi. Kwa hiyo eneo hapa mpaka kule ile kutoka hapa kule ni miguu 40 sana. Kwa hiyo ukija kuangalia hata hivi lilivyo ni safi. Lakini pia lina miti tu kadhaa kadhaa ya matunda iko kule.
Musa, vipi hapa? Kuna nini hapa?
Ah, hamna shida. Ah.
Vipi jamani? Kwema, kuna nini hapa?
Yeah, kwema, kwema kabisa.
Nilikuwa kuna vitu naelekeza, subiri.
Nini? Watu gani? Watu gani uko unawaelekeza?
Ah, subiri kwanza, kuna vitu naelekeza hapa.
Nasubiri nini? Hapa. Unaona unafanya nini hapo? Hapo unafanya nini?
Ah, sasa umesikia?
Vipi?
Ngoja kwanza hao angalia angalia hapa.
Wanaangalia nini?
Wanaangalia.
Wewe unaandika nini?
Kuelekeza.
Tuna vielelezo.
Unaandika nini? Vielezo vya nini? Wewe subiri, subiri, Musa atakuacha kofi.
Hata kule.
Nyie mnaandika nini? Hebu nyamaza Musa.
Yaani hapa sisi ni watu wa benki
Mimi mwenye nyumba hapa, watu wa benki na nyumba yangu vipi?
Ngoja, na ndio maana nasema hivi, mimi nitakwambia kila kitu.
Musa, huna cha kuniambia, ungeniambia mapema nijue. Watu wamekuja nyumbani kwangu, wamezingira nyumba, watu wanaandika vitu, huyu anapiga picha sijui.
Ndio maana mimi si unanijua. Wewe unafikiri mimi nitafanya jambo baya?
Musa, mdau sikujui.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Wewe unaandika nini? Na ehe.
Mimi unanifahamu vizuri. Na mimi siwezi kufanyia kitu kibaya.
Ehe.
Sawa eh?
Ehe.
Na ndio maana nimesema hivi ngoja. Karatasi za kusaini sipo ile? Ehe, mpeni asaini pale. Sehemu ndogo tu pale.
Nyie hebu nipeni maelezo ninayotaka mimi niyaelewe. Nyie kina nani?
Kuna sehemu ya kusaini ndogo.
Subiri kwanza. Nyinyi kina nani?
Basi ungekuwa mstaarabu.
Yaani kaka, hivi ni vielelezo kwa sababu sisi ni watu wa benki. Tumekuja hapa kujithibitishia juu ya mteja wetu anataka kuchukua mkopo, kwa hiyo ameweka dhamana nyumba. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia juu ya dhamana aloweka na mkopo anaotaka. Kwa hiyo hapa unatakiwa utie saini.
Usaini yeye mpe hapa. Sehemu ndogo tu, sehemu ndogo tu.
Saini hapa. Nakagua.
Nyumba gani? Nyumba gani mnakagua?
Unaweza ukasaini hapa. Hii hapa hii.
Mwesheni sasa kutoka.
Musa, unaleta mambo ya kipumbavu hapa.
Ngoja ngoja Nanga, yani Nanga unajizalilisha mbele.
Unaleta mambo ya kipumbavu hapa.
Umesikia?
Wewe unakuja kuweka. Ngoja kwanza. Nyumba yako? Nyumba yako? Wewe umeongea na nani kuhusu nyumba?
Tatizo hujajua nachotaka.
Nijue nini? Nijue nini? Sasa nisikilizeni jamani.
Nanga una Nanga sikia.
Hapa kwangu mimi. Hii nyumba ya kwangu mimi. Huyo mtu wenu haihusiki. Ningerudi hivi wote. Sitaki mkae kwenye ukuta wangu. Wote rudi hivi bwana, wewe Cheupe naongea na wewe bwana. Wote rudini hivi. Wewe unataka kuongea nini?
Nanga unajua nikwambia kitu.
Eh?
Unaweza kukosa hela kwa sababu ya ujinga tu.
Hela gani?
Unafikiria mimi natengeneza hela ndogo?
Eh?
Hii nyumba yako inaendelea kubaki, kiwanja chako kinaendelea kubaki, ila mimi ninachofanya ni kwamba tu naionyesha ili nichukue pesa nifanye mishemishe tu narudisha. Hivi kwa mfano mimi nachukua milioni 200. Nimeenda kwenye kilimo cha matikiti. Haiwezi kurudi hiyo hela. Sinalipa mkopo na hela yetu nyingine tunafanya mambo mengine. Ya nini kwamba tu kama nimekuja tu kuwaonyesha, sio kwamba eti itafanya chochote. Kuna sehemu tu ya kusaini hapa ndogo ya kawaida.
Nisikilize. Mimi nilisema naweza kukusaidia kitu chochote, lakini sio kwa kuweka bondi nyumba yangu.
Sasa kiongozi, sasa mimi naona tungeenda kwanza, afu ukiwa tayari utatutafuta.
Ah, mimi nazungumza naye anaisha haya sawa.
Wewe ukiwa tayari utatutafuta.
Hakuna linaloisha. Nyie mko sahi, nyie mko sahi.
Subiri kwanza namuelekeza.
Sio mtu akapokuwa tayari.
Ngoja Nanga, umesikia?
Hapa msirudi. Hapa msirudi, msihusiki kwa chochote.
Umesikia? Umesikia? Nanga
Mtu usiongee chochote. Na kupiga mashwati. Na kupiga mashwati.
wanaondoka wale.
Yaani na wewe unatakiwa uondoke, usikanyage tena hapa. Tena. Mwenda wazimu wewe. Na unavyoondoka usije ukakanyaga tena.
Lakini mimi kitu ambacho
Mimi na wewe udugu hakuna. Usiondoka. Unaleta mambo ya kipumbavu hapa. Mshenzi mmoja. Alafu kuna namna nikikuchekea wewe, wewe hapana, wewe nakuchukulia alabi.